Na hayo mtazamaji, kwenye sekta ya afya ni kwa wauguzi wa humo nchini wanaonuia kufanya kazi nchini Marekani, Canada na Australia sasa wataweza kupata leseni na cheti kwa urahisi. Hii ni kufuatia kuzinduliwa kwa kituo cha utahini cha Pearson Virtual Enterprise jijini Nairobi, hatua itakayopunguza gharama ya usafiri hadi nchini India au Afrika Kusini kupata cheti.
Launch the Pearson Center officially open.
Uzinduzi wa kituo cha utahini cha chuo kikuu cha mtandaoni cha Pearson jijini Nairobi unaashiria mwanzo mpya wa wauguzi wa humo nchini na wale wa mataifa jirani waliolazimika kusafiri hadi nchi ya Afrika Kusini au India kutafuta leseni na cheti cha kufanyia kazi nchini Marekani, Canada na Australia.
Tuimbe kwa pamoja.
Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Aha.
For us in government, this is an important initiative that is aligned to our bottom-up economic transformation agenda of empowering Kenyans to share their knowledge and skills beyond our borders.
Katika kushirikia ufanisi huo, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi aliyehudhuria uzinduzi huo alimpongeza Mahmoud Nur ambaye ni Mkenya anayeishi ughaibuni kwa kuanzisha mpango huo kwa ushirikiano na idara ya masuala ya ughaibuni na ubalozi wa Kenya nchini Marekani.
Let us appreciate Honorable Mohamed Nur, our own diaspora Kenyan, who has spearheaded this initiative.
Alikiri kwamba ipo haja ya fursa kama hizo ambazo pia hufanikisha ukusanyaji mapato.
If today Kenya is drawing about 4 billion US dollars on an annual basis, if you stifle the growth of the Kenyans who are beyond our borders, we shall not be able to grow that 4 billion US dollars to 6 billion, to 8 billion, and eventually to a trillion.
Matamshi yake yalikaririwa na waziri wa afya Susan Nakhumicha na washirika kutoka shirika la kimataifa la Pearson.
Other countries in the region are going to come here to do exams. So as a country, we are going to earn from it. So I'm really happy and excited about this day.
NCLEX is the world's premier licensure exam for nursing and uses computer adaptive testing technology to deliver that exam, ensuring a valid and reliable measurement of nursing competence.
So again, give people and Kenyan people an ability to fulfill their aspirations in those particular fields. So it's a broad field and it can only help the people of Nairobi and Kenya.
Kulingana na Roseline Njogu ambaye ni katibu wa masuala ya ughaibuni, kituo hicho kimefungua fursa kubwa kwa kanda hii.
And they are open to nurses who have a diploma or a degree, right? So that is basically the entry level. And then they can sign up through the Pearson VUE website and sign up to take the exam, prepare for the exam. A number of places exist to help them prepare for the exam, whether it's our KMTC or certain investments that have now been done by our diaspora here to ensure that people are trained to challenge the NCLEX exam. So then from there, they can open up the opportunities and career opportunities for themselves abroad.
Haya yanajiri huku wauguzi 2000 waliokuwa wamefanya mtihani huo hapo awali wakisubiri mahojiano ya kazi katika nchi za kigeni. Sarafina Robi, Darubini.